WanawakeLive.
Habari ya Jumapili, ndugu jamaa na marafiki. Mimi na timu yangu ya Wanawake Live bado tuko Karatu na huku tumekuja kufanya documentary. Katika siku hii ya leo, siku ya Jumapili, najua wengi tumeenda makanisani na bado mida hii tunaendelea na ratiba za kwenda kanisani, wengine tuko kwenye mapumziko, na sisi tuko hapa High View Hotel ambayo iko ni property ya Zara Tours. Lakini leo Jumapili kwa kweli, pamoja na mandhari nzuri ambayo iko hapa na mwili tumechoka kwa sababu tumefanya kazi, lakini kulingana na passion nilionayo ya masuala haya ya ukatili wa kijinsia, kwa kweli nimeona na sijisikii amani kulala kwenye hivi vitanda vizuri na kuendelea labda siku nzima kushinda hapa Highview Hotel nikiangalia mandhari nzuri, nikipumzika vizuri, wakati mwanamke mwenzangu yuko hospitali, amepata madhara makubwa, amepoteza kiungo chake, amekatwa mkono, walau basi tuende tukampe pole. Kwa hiyo nimeposti pia hata posti ya nyuma nikasema, jamani, kwa yeyote ambaye anajisikia kuchangia basi hata mafuta, maana ratiba za huku ziko tofauti kabisa jamani. Huku sikuja kufuatia masuala ya ukatili, na nilishasema hizi program za ukatili wa kijinsia sina mfadhili, hazina support yoyote. Yani mimi nafanya kwa kadiri ninavyoweza pale ninapoweza ya. Kwa hivyo nikaomba basi kwa yeyote yule ambaye anaweza kutusapoti tushirikiane basi hizi kazi za hasa masuala ya kupinga ukatili, lazima tushirikiane kwa kweli. Ni kazi fani ngumu na zina gharama. Sasa kama hivi tunahitaji angalau mafuta basi. Tuweke kwenye hii gari yetu hapa ya Zara, ili tuweze kwenda Arusha mjini. Kama unavyojua kutoka Karatu mpaka kule Arusha mjini na kurudi. Sasa inabidi irudi leo leo ili kesho niweze kuendelea na kazi za watu. Kwa hiyo ni hilo tu, lakini pia nilipiga simu nikaongea na Godi ambaye alikuwa ameenda kumuoji. Akaniambia hana simu yule dada, mume wake sio alivunja simu yake, sio aliifanyaje mwenyewe anajua. Kwa hiyo dada watu hana simu, basi angalau angekuwa na simu tungeweza walau kumuwekea chochote, kumpa pole, kumfariji, manake ndicho tu tunachoweza kufanya. Hatuwezi tukamrudishia mkono wake. Lakini pia iwe ni sehemu ya kuendeleza awareness. Yani activity zote hizi tunafanya, lakini kubwa zaidi ni kufikisha ujumbe kwa jamii na hususan wanawake ambao wanapitia manyanyaso na mateso na ukatili katika familia zao na especially kwenye ndoa zao. Jamani, wasivumilie mpaka madhara yawe makubwa namna hii. Kwa hiyo ujumbe mzima kabisa wa hizi harakati za kwenda kutoa pole na nini, kuwe kuna message ya kupinga ukatili, na hasa mwanamke mwenyewe ndo ana jukumu kabisa la kupinga ukatili, kwa sababu nimeona kuna wengine wanasema, oh, ndugu yangu anapitia ukatili, naomba uje umsaidie. Sasa nije nimsaidieje? Mimi siwezi kwenda kumchukua mtu nyumbani kwake nikamtoa, hapana. Sisi tunatoa elimu. Mtu akipata elimu na akiamua kuizingatia sawa, akiamua kukaa hapo pia hatutaweza kuzuia. Matokeo yake ndio hivyo. Matokeo yakitokea, tunachoweza kufanya tu ni kutoa pole za salamu za faraja basi. Lakini kwa wale wengine basi, jamani, tuchukue tahadhari mapema.
WanawakeLive.